Biblia yangu inamzungumzia mtu mmoja aliitwa Yusufu. Ninapenda habari za Yusufu. Ninapenda habari za Yusufu kwa sababu ni kijana ambaye alimuona Mungu toka mwanzo. Biblia yangu inaniambia Yusufu akawa pamoja na Bwana. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ukienda moja kwa moja kwenye Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, na Yusufu akastawi kwenye nyumba ya Potifa. Unanisikia vizuri? Biblia yangu inasema katika Mwanzo 39 mstari wa 21, na Bwana akawa pamoja na Yusufu. Wapi tena hapo? Wako jela. Bwana hajamwacha Yusufu. Yusufu amefungwa, yuko jela na Bwana yuko jela. Biblia inasema akampa kibali kule jela kwa Bwana wake. Biblia yangu inasema katika Mwanzo 39 mstari wa 29, anasema na Bwana akawa pamoja na Yusufu na akamfanikisha kwenye kila jambo. Namba moja, Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Bwana akamstawisha kwenye nyumba ya Potifa. Yaani ulinzi wake ulimzunguka kiasi kwamba na mafanikio yakaanza kuonekana kwenye nyumba ya Potifa. Lakini hakujua Yusufu tu, Yusufu akafungwa jela. Oh, kumbe Bwana akatoka na Yusufu kwenye nyumba ya Potifa, akaelekea wapi naye? Akaenda naye jela. Ngoja nikuanzishie mwanzo. Ngoja nielewa. Vita hii inaanza nyumbani. Yusufu yuko pamoja na Bwana. Yusufu amependwa na Bwana. Ndugu zake wanataka kumuua, wanashindwa kumuua. Wanapomfukuza Yusufu, unajua baada ya miaka kadhaa kulitokea nini? Kumbe wanapomfukuza Yusufu, wanafukuza kibali cha Mungu kwenye maisha kwao. Yusufu alivyokuwa kwenye nyumba ya baba yake, walikuwa wanastawi, wana mifugo, wana mafanikio. Yusufu akafukuzwa, akauzwa kwa Potifa. Ghafla wakaanza tena kustawi kwenye nyumba ya Potifa. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na Yusufu. Kwa hiyo ukimfukuza Yusufu kwako, umemfukuza Mungu kwako. Akaenda kwa Potifa, kibali wakastawi wakafanikiwa. Mke wa Potifa akaleta shida, Yusufu akaondoka. Akaondoka akaenda wapi? Jela. Ameenda na nani? Na Bwana. Kwenye nyumba ya Potifa akakubakia na Mungu tena. Mungu akaenda naye jela, akakaa naye jela. Biblia yangu inasema akapata kibali. Baada ya miaka kadhaa, kama usiponielewa, ndani ya miaka michache kule kwa kina Yusufu pakatokea ukame, pakatokea njaa. Kwa nini? Mtu ambaye anafanya vitu vyote vistawi hayuko mahali hapo. Mungu akae pamoja nawe. Mungu akakulinde. Biblia inasema atakulinda uingiapo na atakulinda utokapo. Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Nilikuwa nalia nasema, Bwana ukawe pamoja na watu wako, ukawe pamoja na watu wako, ukawalinde watu wako ya leo, wakaondoke na wewe, watu wakapange mabaya kinyume nao, na yale mabaya yasitokee. Yeremia 1 mstari wa 19 anamwambia watashindana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe. Mimi niko pamoja na wewe. Nikiwa pamoja na wewe, wakifanya vita watashindwa, hawatafanikiwa. Mimi nikiwa pamoja na wewe, kibali chako hawatakuondolea. Mimi nikiwa pamoja na wewe utastawi. Mimi nikiwa pamoja na wewe utafanikiwa. I don't know kama niko na watu hapa.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu.